Wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una. Amma ba'di, ayyuha al-ikhwa, ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mada iliyokuwa mbele yetu ni athari za zinaa ilivyoelezwa katika Qur'ani, ilivyoelezwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na walivyoeleza wanasayansi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi pia ya kwamba ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kutoka majumbani mwetu kwa usalama na tukaweza kufika kwa usalama katika hili eneo takatifu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe tena majumbani mwetu kwa usalama na atubakishe huko kwa usalama mpaka haki itakapotufikia. Watukufu wa Islamu na hata wasiokuwa Waislamu, watu wanajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, kwa nini Uislamu, kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kumeharamishwa kitendo cha zina? Kwa nini zina imeharamishwa? Zina ni kitendo cha mwanamume kumshawishi mwanamke wakakutane kimwili, wakatende tendo la jimai la kukutana kimwili bila ya kuoana, kama ilivyofundishwa kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au mwanamke akamshawishi mwanamume kwenda kutenda kitendo cha jimai cha kukutana kimwili bila ya kuoana kama ilivyofundishwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitendo hiki Qur'ani, Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kimeitwa ni azina. Lakini watu wanajiuliza, mbona wale waliokuwa ndani ya ndoa inahesabika kwanza, ile ndoa inahesabika ni nusu ya dini, yaani ndoa inakuwa ni nusu ya Uislamu. Mwanamume akioa na mwanamke akiolewa wakawa mume na mke, Uislamu unawahesabu watu hawa wamekwisha timiza nusu ya Uislamu. Nusu nyingine iliyobakia ni wao wenyewe wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Uislamu unalihesabu tendo la ndoa la kukutana kimwili la mume na mke kwamba ni ibada. Wakitenda lile tendo wanapata thawabu. Lakini jinsi wanavyojamiiana waliokuwa katika ndoa, mfumo unakuwa ni ule ule mmoja tu, na kwa wale ambao wapo ndani ya zinaa mfumo unakuwa ni mmoja tu, hakuna tofauti katika namna ya kujamiiana. Mfumo unakuwa ni mmoja tu kwa wale waliokuwa ndani ya ndoa na kwa wale waliokuwa ndani ya zinaa. Sasa kwa nini hawa waliokuwa ndani ya ndoa Uislamu umewaruhusu na hawa waliokuwa ndani ya zinaa Uislamu umewakataza, wanapata madhambi, na Uislamu ukasema ya kwamba zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Sasa watu wanajiuliza hapa, inakuwaje? Mbona katika mfumo wa jimai kwa makundi yote mawili namna ya kuingiliana inakuwa ni namna moja? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoliharamisha jambo likaharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kwamba jambo fulani au tendo fulani ni haramu, basi ieleweke ya kwamba ndani yake kuna manufaa kwao viumbe, na hususan Waislamu wakitii amri hiyo. Na anapokuja kuhalalisha jambo au kitu akasema kwamba ni halali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi ieleweke pia ya kwamba ndani yake kuna manufaa. Manufaa hayo wawe wanayajua wanadamu au hawayajui, au madhara yanayopatikana ndani yake wawe wanayajua au hawayajui. Maadamu jambo hilo limehalalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kuna manufaa. Na maadamu jambo hilo limeharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi kuna madhara humo, yawe ya kisayansi au siyo ya kisayansi. Watukufu tuliohudhuria katika muhadhara huu na kwa wale wanaotufuatilia kwa kupitia vyombo vya habari dunia mzima sasa hivi tunaonekana, darsa hili ni muhimu sana, mada hii ni muhimu sana. Sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti kabisa na sheria za kibinadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sheria zake zinakuwa ni tofauti kabisa na sheria za kibinadamu. Kwa mfano, katika sheria za kibinadamu unaambiwa kuna pombe halali na kuna pombe haramu. Pombe halali ni ile ambayo imetengenezwa katika viwanda, mitambo imeagizwa kutoka Ulaya au Amerika, imethibitishwa na mkemia mkuu. Unaambiwa hii ni pombe iliyokuwa halali. Pombe iliyokuwa haramu ni ile kama vile gongo. Unaambiwa hii ni pombe iliyokuwa haramu. Katika sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote hizi ni pombe na zote hizi ni haramu. Ndivyo ilivyo katika kamari. Kuna kamari iliyokuwa halali, wamepewa kibali kutoka kampuni ya bahati nasibu ya taifa, wanaendesha kamari hizo. Unaambiwa kwamba kamari hizi ni halali. Na kuna kamari kama vile karata tatu, unaambiwa kwamba hii ni haramu. Zote hizi katika dini ya Kiislamu ni haramu. Ndivyo ilivyokuwa katika zinaa. Leo kuna zinaa iliyokuwa halali, kuna zinaa iliyokuwa haramu, kuna zinaa iliyokuwa zembe, Kuna zinaa iliyokuwa salama. Zinaa iliyokuwa halali ni wale ambao wamekata leseni, wanaendesha katika manaiti club, hii unaambiwa ni halali. Lakini kwa wale kama vile madada poa wamesimama barabarani wanauza miili yao, unaambiwa hii ni zinaa iliyokuwa haramu. Zinaa iliyokuwa salama ni kama vile kuwa na mpenzi mmoja au kutumia kondomu, unaambiwa hii ni zinaa ambayo imekuwa ni salama. Zinaa iliyokuwa zembe ni kama vile kuwa na wapenzi wengi na bila kutumia kondomu. Katika Uislamu zote hizi ni zinaa na zote hizi ni haramu, na Qur'ani ikatoa maelezo katika sura ya 17 Bani Israila aya 32, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, sadaqa Allahu alazim. Na wala msikaribia hiyo zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Maneno haya yalisemwa karne ya 7, kipindi ambacho wazungu wanakiita Centuries of Darkness, ni karne ya giza la kiilmu. Kipindi hiki ilikuwa television haijavumbuliwa, radio haijavumbuliwa, simu haijavumbuliwa, hakuna x-ray, hakuna ultrasound, hakuna kadha, hakuna kadha, vilikuwa vitu vyote havijavumbuliwa. Darubini ya kuona mbali wala karibu ilikuwa bado haijavumbuliwa. Darubini ya kwanza yavumbuliwa katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qur'ani iliipita darubini ya kwanza kwa miaka 1000 na kitu, ndio wanakuja kuvumbua darubini ya kwanza katika dunia. Na vitu vyote hivi hawawezi wakasema hawa wanasayansi mpaka kiwepo chombo kinachoitwa darubini. Kipindi hiki Qur'ani ikaja ikasema msiikaribie zinaa, karne ya 7, hakika zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Inabidi lazima tuwapate watu wa modern scientists, tuwapate watu wa maabara, wanakemia wanatakiwa hapa, lazima wapatikane. Maabara hapa lazima iwepo, darubini hapa lazima iwepo. Yaani kuna aya katika Qur'ani zinakulazimisheni ya kwamba ni lazima mtumie kitu fulani, ndipo mtakapoweza kujua yale yanayosemwa na Qur'ani, yale yanayosemwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale yanayosemwa na Uislamu. Ni lazima ile ndoa ichukuliwe itiwe katika darubini, na ni lazima ile zinaa ichukuliwe itiwe katika darubini, alafu waitwe watu wa modern scientists watuambie katika tafiti zao katika maabara wameona nini ndani ya vitu hivyo, pamoja na kwamba vinafanana katika namna ya matumizi, ili tupate kujua hikma ya Uislamu. Kwa nini Uislamu umeharamisha zina? Kwa nini Uislamu umehalalisha ndoa? Hapa darubini ni lazima ipatikane. Tunataka tujue Qur'ani inaposema ya kwamba zinaa ni uchafu, ule uchafu unapatikana vipi na ukoje na unakaa wapi ule uchafu ndani ya ile zinaa? Na tunataka tujue tunapoambiwa ya kwamba ndoa ni nusu ya dini, kwa vipi? Hapa ni lazima darubini itumike. Hapa ndipo tutakapokuja kuona pia ya kwamba wanasayansi wanaifuata Qur'ani bila ya wao wenyewe kujijua.
Na watakuja kujiona ya kwamba Qur'ani ilikuwa ipo mbele yao, iliwatangulia mbele yao. Qur'ani haiendi na wakati. Qur'ani inakuwa iko mbele ya wakati. Qur'ani haiendi na wakati. Uislamu hauendi na wakati. Uislamu, Qur'ani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehemu hizi tatu zinakuwa ziko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Ule wakati utakapofika kwa yale ambayo yaliyosemwa katika wakati uliopita, utakapofika sasa wakati wa ile Qur'ani kwamba ilikuwa tayari iko mbele, wao ndio wakaufikia muda huo, na muda huo inakuwa tayari Qur'ani hapo imekwisha ondoka, imekwenda tena mbele tena, iko mbele tena. Watajikuta ya kwamba wao walikosea katika yale waliyoyasema, watayaacha yao na kuyafuata yale yaliyosemwa na Qur'ani. Qur'ani ndivyo ilivyo. Kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake. La ya'tihi al-batilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake, kimeteremshwa na mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Ndivyo Qur'ani ilivyo. Watukufu tuliohudhuria katika muhadhara huu, hapa ndipo watakapojikuta wao kwamba wanakubali ya kwamba Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote, ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu pia. Kitabu hiki sheria zake, Uislamu jinsi ulivyo, sheria zake zinakuwa na manufaa hata kwa wale wasiokuwa Waislamu, hata kwa wale wasioukubali Uislamu, hata kwa wale wasiomwamini Mtume, hata kwa wale wasioiamini Qur'ani. Qur'ani sheria zake, mafundisho yake yanakuwa na manufaa pia kwao. Tatoa mfano mdogo tu. Kuanzia mwaka 1940 mpaka 1960 mataifa ya Ulaya, Amerika, Asia, Afrika walisema ya kwamba maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa ya mama yake. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 katika sura ya pili Al-Baqara aya ya 233, Qur'ani ilisema walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha, na wazazi wanawake waliozaa. Angalia Uislamu hapa, wameingizwa wanawake wote, wawe ni Waislamu au sio Waislamu, wanaingia hapa. Sharti ni kubeba ujauzito na ukazaa, waingia hapa. Uwe Muislamu au sio Muislamu, unaingia hapa. Wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Wao wakasema ya kwamba hapana, maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa ya mama yake. Mwaka 1970 katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa wakati huo akaitisha mkutano wa kidunia. Wakakutana katika Umoja wa Mataifa, serikali zote na mataifa yote yakaitwa. Walipoketi katika viti vyao, akasimama akawaambia mpango mpya wa mtizamo wa dunia, maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa mengine yoyote, na muda unaotakiwa yule mtoto anyonyeshe maziwa ya mama yake miaka 2 kamili. Qur'ani ilikuwa ndiyo kitabu cha kwanza katika dunia kulisema jambo hilo. Wao wamekuja kusema mwaka 1970. Sasa kitabu hiki sheria zake na mafundisho yake ndivyo yalivyo.
Yana manufaa kwa watu wote, hata kama hawakuiamini ile Qur'ani, lakini ile Qur'ani kwao ina manufaa pia kwao, mafundisho yake. Na hapa ndipo watakapokuja kuona kwamba kitabu hiki kiko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Watukufu wa Islamu, tuichukue zinaa na ndoa tuwape watu wa modern scientists waingie nayo maabara, wakaingize kwenye madarubini yao, alafu tuwasubirie watuambie wameona nini. Wakati tunawasubiria wao, hatuna budi sisi ni lazima kwanza tujue mambo manne. Tukishayajua hayo mambo manne na tukipata yale majibu ya kutoka maabara tukiyachanganya, hapa ndipo tutakapokuja kuona kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni tanzilun, na imejieleza wapi ilikotoka. Qur'ani imejieleza ya kwamba ni tanzilun, ni uteremsho uliotoka kwa mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Qur'ani imejieleza waziwazi wapi ilikotoka, na ikasema ya kwamba kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake, kimeteremshwa na mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Tukishayapata haya mambo manne tutakayoyaeleza na yale yatakayotoka maabara tuyaunganishe pamoja, tutakuja kuona ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo hili moja tu lamtosha mtu mwenye kuitumia vyema akili yake akaukubali Uislamu kama yeye si Muislamu, ya kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiki ni kitabu cha haki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayari tumewakabidhi, wamekwisha ingia maabara watu wa modern scientists. Sisi sasa tunataka tujue mambo manne. Jambo la kwanza, uchafu ni nini? Jambo la pili, maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka wapi na yanakwenda wapi na yanakwenda kufanya kazi gani? Jambo la tatu, maji ya uzazi ya mwanamke yanatoka wapi na yanakwenda wapi na yanakwenda kufanya nini? Jambo la nne, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume ndani yake kuna nini? Nini neno uchafu maana yake nini? Kwa maana ya jumla, neno uchafu ni kukichukua kitu kwenda kukiweka mahali ambapo hapastahiki kitu hicho kuwekwa. Kwa mfano, mtu ana viatu vyake vyenye thamani ya shilingi milioni 1, akavivua viatu vyake, amevaa viatu vyake vyenye thamani ya shilingi milioni 1, akaingia katika zizi la ng'ombe, akakanyaga kanyaga vinyesi, alafu akavivua, akaenda katika kitanda ambacho ni cha ukambaa, kile ambacho sasa hivi tunatumia kwa kuoshea maiti, ndivyo vilivyotulea. Lakini godoro lake ni safeti imeshindiwa sufi. Kitanda pamoja na godoro hata shilingi 100,000 havifiki. Alafu akachukua viatu vyake akaviweka juu ya kile kitanda. Viatu vina thamani ya shilingi milioni 1. Akija mtu aliyekuwa mstaarabu, pamoja na kwamba anajua thamani ya kile kitanda, bei yake na godoro lake na thamani ya vile viatu, atasema nani aliyechukua uchafu wake na kuweka juu ya kitanda? Kwa nini anasema uchafu? Kwani hajui kwamba viatu hivi thamani yake ni kubwa kuliko kitanda? Anajua. Kwa nini amesema hivi? Ni kwa sababu mtu huyu amechukua kitu kwenda kukiweka mahali ambapo hapastahiki kuwekwa kitu hicho. Qur'ani, Uislamu uliposema zinaa ni uchafu, ni kwa sababu yule mwanamume amekwenda kumwaga maji yake ya uzazi kwa mwanamke ambaye hastahiki yeye kumwaga maji yake ya uzazi kwa yule mwanamke. Na yule mwanamke Ameyapokea maji ya uzazi ya mwanamume ambaye yeye hastahiki kuyapokea maji yale ya uzazi aliyomwagiwa. Kitendo hiki Qur'ani ndio imekiita ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Hata kama ile zina itapambwa kwa gharama kubwa namna gani. Kinondoni tunajulikana, tukakutane London, tukakutane Johannesburg, tukakutane Dubai, bado pamoja na gharama za usafiri wa ndege na mahoteli na kuwaachia watoto pesa nyumbani, bado ni uchafu tu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Hii ndiyo maana ya jumla ya neno uchafu. Maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka wapi? Yanakwenda wapi? Na yanakwenda kufanya nini? Na maji ya uzazi ya mwanamke yanatoka wapi? Na yanakwenda wapi? Na yanakwenda kufanya nini? Ni Qur'ani peke yake ndiyo kitabu kilichoweza kueleza jambo hili. Hata hawa madaktari hawajaweza bado kueleza jambo hili. Ni Qur'ani peke yake ndiyo iliyoweza. Katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya ya 12 mpaka 14, Qur'ani ikasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa. Nutfa ni yai la kike lililokomaa, lililorutubishwa na mbegu za uzazi za mwanamume, spermatozoa. Ndio kinapatikana kitu kinachoitwa nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, nutfa ndio wanaita zygote. Hapa ndio inakuwa ndio first embryology, ndio mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake. Qur'an imesema thumma, imetanguliza thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa ambayo imekwenda kuwekwa katika mahali palipokuwa madhubuti. Daktari akiingia mwaka wa kwanza kusoma digrii ya kwanza anasomeshwa aya hii, katika digrii ya pili mpaka atakwenda sijui kuchukua master, atachukua PhD, anasomeshwa aya hii. Yaani yale yote atakayoyasema kule Qur'ani imeyakusanya hapa. Qur'ani imeandikwa katika mtindo ambao wao wenyewe wazungu wanaita telegraphical addressed messages. Habari zimeelezwa kwa kifupi sana, lakini zina maana iliyokuwa pana sana. Ndiyo uzungumzaji wa kiungu. Huu ndio uzungumzaji wa kiungu. Thumma ja'alnahu. Qur'ani hapa inataja kwanza over, mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Imesema thumma. Neno hili thumma kilugha linapokuja kikitajwa kitu au mtu, kulikuwa na ucheleweshwaji. Mwanadamu kabla hajafanyika kuwa ni nutfa, kuna sehemu alikuwepo. Alikuwepo wapi? Alikuwepo kwenye ovari huyo, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, akiwa yeye ni yai. Mwanamke ana mifuko miwili, mmoja upo kushoto, mmoja kulia. Mwanamke akizaliwa anazaliwa na mayai takriban milioni 1. Anapokuja kuvunja ungo, idadi inapungua, mayai yatabakia kati ya 300,000 mpaka 400,000, ndiyo atakayodumu nayo katika maisha yake yote. Na ndiyo maana hufika mahali akakonga, akawa hapati tena ada zake. Sasa kila mwezi hutoa yai moja. Ndani ya ile ovar kuna tezi inayotoa hormone inayoitwa FSH, Follicle stimulating hormone inamwagwa mule. FSH kazi yake inakwenda kutoa taarifa pale, tunataka yai moja likomae hapo, yai linakomaa. Alafu kuna homoni nyingine inaitwa LH, luteinizing hormone. Luteinizing hormone inamwagwa, inaiambia FSH usiruhusu kukomaa kwa yai jingine, tusubiri kwanza matokeo ya yai hili lililokomaa. Yai linakomaa, limekomaa. LH pia inaliambia yai lililokomaa watakiwa kutoka humo ndani. Yai linatoka kwa mwendo wa kuzunguka mule ndani, kulia kwenda kushoto, likiwa limechanganyika na majimaji yanayoitwa follicular fluid. Maji haya kazi yake ni kulifanya yai liwe na uhai, na kule linakopelekwa kunatakiwa kusiwe kukavu, kule kunatakiwa kuwe na hali ya umaji umaji. Maji haya follicular fluid, Qur'ani imeyataja katika sura ya pili Al-Baqara aya ya 225. Qur'ani ikizungumza biology inakuwa na maneno yake, haiendi kukopa. Ikizungumza physics inakuwa na maneno yake, haiendi kukopa. Ikizungumza chemistry inakuwa na maneno yake, Qur'ani haiendi kukopa. Qur'ani ikizungumza hisabati inakuwa na maneno yake, haiendi kukopa. Qur'ani ikizungumza geography inakuwa na maneno yake, haiendi kukopa. Fani yoyote ya kilimo itakayozungumza Qur'ani inajitosheleza Qur'ani. Hapa ni biology, hii ni biology, kitabu hiki. Sasa yale maji ni kulifanya yai liwe na uhai na liweze kutembea kwa vizuri mpaka linakotakiwa kwenda. Yai linazunguka kulia kwenda kushoto, linazungushwa kulia kwenda kushoto. Mahujaji huizunguka Al-Kaaba kulia kwenda kushoto, na yai pia lazungushwa kulia kwenda kushoto. Likifika juu, kuna vitu pale vinaning'inia kama kamba kamba, wanaita fimbria. Linaokotwa lile yai, linaingizwa katika ule mrija, fallopian tube. Na waombeni watu wa vyombo vya habari, clip zake hizi zipo, mukazitengenezee, muonyeshe clip zake zipo katika mitandao. Haya anayosema mukatengeneze na video zake watu waone. Yai likifika pale linaokotwa, linaingizwa katika ule mrija. Ndani ya ule mrija kuna vinywelea mithili ya miguu mingi ya jongoo. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari inaitwa cilium. Zile cilium zinacheza, zikicheza ndio linalizungusha yai kulia kwenda kushoto, hilo linasafirishwa. Thumma ja'alnahu nutfatan, limepelekwa katika fallopian tube. Likifikishwa pale yai likiwa limechanganyika na yale maji maji, follicular fluid. Yale maji kazi yake nyingine ni kulifanya yai liwe na uhai. Hata wanavyofanya kule Ulaya na Amerika, wanapotengeneza yule mtoto wao katika chupa, test tube baby, ni lazima wamchukue mwanamke wamfanyie operation. Kuna mashine wanaingiza pale mkonga katika ovar, wanakwenda kulichukua yai linalokaribia kukomaa, alafu lazima watengeneze yale majimaji, follicular fluid, walichanganye na lile yai, walichukue wakalipandikize katika tumbo lao la plastiki hilo. Lakini kutengeneza yai lao hawajaweza mpaka sasa. Lazima wakachukue lile alilolitengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yai likifikishwa pale, kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome, zinakuwa zimebebwa katika maji ya uzazi ya mwanamume, spermatozoa. Katika sura ya 76 Surati Dahri aya ya 2, Qur'ani ikasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na nutfa. Nutfa ni yai la kike lililopelekwa katika fallopian tube, amshajin, lililochanganywa na maji ya uzazi ya mwanamume. Yale maji yenyewe yametajwa kwenye wingi, amshajin yametajwa kwa katika wingi. Kwa nini? Maji ya mwanamume yanatoka katika glandi za aina tano, yanakuwa yale maji ya uzazi yako katika aina tano. Kuna testes, hii kazi yake ni uzalishaji, hizi ziko mbili. Alafu kuna prostate gland, hii iko moja, kazi yake ni kutengeneza vihuishaji, unatakiwa uhai pale. Alafu kuna seminiferous canals, hizi kazi yake ni kutengeneza maji maji, hizi ziko mbili. Daktari akifanya upasuaji kama vile hernia au ngilimaji, vitu hivi anaviona. Testes anaziweka pembeni, prostate gland anaiweka pembeni, seminiferous canals anaiweka pembeni, wanaviona vitu hivi. Qur'ani inasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, yale maji yametajwa katika wingi, yanachanganywa yanakuwa ni ya aina tano. Mwanamke maji yake ya uzazi yanakuwa ni ya aina mbili, yakiungana na ya mwanamume yanakuwa ni ya aina saba. Yakiungana na lile yai la kike ndiyo kinapatikana kizazi cha mwanadamu, kinakuwa ni chenye kuendelea. Na yale maji ya uzazi ya mwanamume yamebeba zile chromosome, zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Pale ni mbegu moja tu ndio inayotumika itakayokwenda kukutana na lile yai la kike. Qur'ani imetumia harfu ya min, min nutfa, kutokana na nutfa. Maana yake sio maji yote ya uzazi yanayotumika ya mwanamume kwenda kulirutubisha yai. Alipoulizwa daktari bingwa kidunia Professor Keith Moore, huyu ndiye bingwa wa embryology and anatomy katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, Canadian Association of Anatomists. Watu walitoka katika chuo kikuu cha Riyadh wakamfuata, wakaenda wakamwonyesha. Qur'ani imesema sio maji yote. Vipi nyinyi mwasemaje? Akasema ndiyo, sio maji yote. Mmejuaje? Akasema tumeingiza manii ya mwanamume katika darubini, tumeona ndani yake kuna chromosome milioni 500 mpaka milioni 600. Kama yangalichukuliwa maji yote, mama angalibeba idadi ya watoto hao milioni 500 mpaka milioni 600. Lakini pale ni mbegu moja tu ndiyo ikikutana na lile yai ndio inapatikana ujauzito wa mtoto mmoja. Sasa hapa pia kuna identical twins na fraternal twins. Kuna mapacha wanaofanana na mapacha wasiofanana. Utungaji wake wa ujauzito unakuwa ni tofauti. Mapacha wanaofanana mbegu yao inakuwa ni moja na urutubisho wao unakuwa ni mmoja. Hawa wanapatikana wakati yai likishapelekwa katika uterus, likipandikizwa kule, lile yai ni lazima ligawanywe. Hapa ndio wanatokea mapacha wengi wanaofanana, na jinsia yao inakuwa ni moja, yai lao ni moja, urutubishwaji wake ni mmoja, na wote wanakuwa katika membrane moja, na ile umbilical cord yao, kamba ya kitovu, inakuwa ni moja. Mapacha wasiofanana hawa, kila mmoja anakuwa na yai lake, na kila mmoja yai lake linarutubishwa kwa siku yake. Na ndiyo maana hawa inawezekana kila mtoto akawa na baba yake, kama ile kesi iliyotokea kule Uganda. Yule mama alipokutana na mwanamume wa kwanza alibeba ujauzito. Baada ya wiki moja akakutana na mwanamume mwingine akabeba ujauzito. Ina maana yai lingine jipya lilitolewa kutoka upande mwingine likaletwa katika fallopian tube likarutubishwa. Kwa hiyo pale kila mtoto alikuwa na baba yake. Hii inawezekana kwa sababu kila mtu anakuwa na yai lake. Watukufu alhadhirina, hivi ndivyo inavyokuwa. Qur'ani imeeleza Hii hapa reproduction system ambayo ndiyo yule daktari anasomeshwa katika digrii yake ya kwanza, katika digrii yake ya pili, mpaka anachukua master, mpaka anakwenda kufanya PhD. Yule daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama anasomeshwa masomo haya na aya zake ni hizi. Na pamoja na kusomeshwa kote huko anakuwa hamalizi. Kila baada ya muda fulani anaitwa, njoo tumevumbua jambo jipya, njoo tukusomeshe. Kwa hiyo hapa tumeona maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka wapi na yanakwenda wapi na yanakwenda kufanya nini. Qur'ani katika sura ya 86 aya 5 mpaka 8 ikasema pia yakhruju min baini sulbi wataraibi, kwamba maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka katikati ya uti wa mgongo wa mwanamume, wataraibe, na chini ya kifua katika mbavu za mwanamke. Sayansi haisemi hivyo. Sayansi inasema maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka kwenye korodani na mbegu ya uzazi ya mwanamke inatoka kwenye ovar. Ndivyo inavyosema sayansi. Watu wakapanda ndege wakamfuata Keith Moore, wakamuuliza, mbona sayansi yenu inasema ya kwamba mbegu ya mwanamume inatoka kwenye korodani na mbegu ya mwanamke inatoka kwenye ovar? Qur'ani yetu haisemi hivyo. Qur'ani inasema yakhruju min baini sulbi wataraibi. Wakamuuliza iliyosema kweli ipi? Profesa Keith Moore akasema Qur'ani. Qur'ani ndio iliyosema kweli. Wakamuuliza kivipi? Akamwambia naam. Akasema sayansi imeshindwa kueleza kwamba korodani zimetoka wapi. Sayansi imeshindwa kueleza ovar imetoka wapi. Akawaambia katika aya hii Qur'ani imekwenda kueleza mpaka asli ya korodani zilikotoka. Korodani zimetoka kwenye uti wa mgongo, ndiyo maana ikasema yakhruju min baini sulbi. Ile nyama iliyotumika kuumbia uti wa mgongo ile ndiyo nyama ile ile ilikatwa kipande kikateremshwa chini kikaletwa kwenye korodani pale, ndio zikatengenezwa zile koko za korodani. Ni ile ile nyama moja iliyotumika kuumbia uti wa mgongo, ndio ile ile moja imekatwa kipande kimeshushwa chini. Over. Qur'ani inasema imetoka kwenye kifua cha mwanamke. Akawaambia ile nyama iliyotumika kuumbia matiti ya mwanamke, kipande kilikatwa kikateremshwa chini, ndio ikatengenezwa over. Over imetoka kwenye kifua cha mwanamke. Kwa hiyo hapa Qur'ani imeeleza mpaka asli ya vitu hivyo ilikotoka. Kwenye maji ya uzazi ya mwanamume kuna nini? Suala hili sasa tunawasubiria watu wa maabara watuambie. Watu wa maabara wanatuambia ya kwamba katika maji ya uzazi ya mwanamume ndani yake wameona vitu vinne. Kitu cha kwanza wameona kuna protini. Hii ni katika aina ya food substance, ni katika aina ya chakula. Na watu wa reproduction system na gynecology wamekubaliana ya kwamba maji ya uzazi ya mwanamume yanatengenezwa kutokana na chakula unachokula. Na ndiyo maana kama watu watakuwa na njaa hawatoweza kufanya tendo la jimai. Sasa hapa ndipo mtume unapokuja kumuona ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya profesa. Kuna watu wanamuita mtume daktari, kuna watu wanamuita mtume profesa. Daktari na huyo profesa kuna vitu mpaka leo hawajavijua. Lakini mtume sallallahu alayhi wasallama, hakuna mahali ambapo wewe katika fani yoyote ya kiilmu Utakapokwenda kwamba mahali fulani jambo fulani halijui au pamepungua, hakuna jambo kama hilo. Huyu ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya profesa. Alipokuwa anawaelekeza vijana njia zilizokuwa za salama za kujiepusha na zinaa, akasema ya ma'shara shababi, enyi kusanyiko la vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawaji, mwenye kuwa na zile gharama za kuoa zile basi aoe. Njia ya kwanza ndio hiyo. Njia ya pili akasema wa man lam yastati' fa alayhi bisawm, asiyekuwa na gharama zile za kuolea basi huyo afunge funge. Fa innahu lawija, hakika ile funga inakuwa alwiqaya, ni kinga kwake, ni ngao, inamkinga. Ukifunga ukishafikisha masaa 8 bila ya kula wala kunywa, ile mashine inayochakata chakula, digestive system, inazimwa. Mwili hapa utaendeshwa na protini zilizozidi katika mwili, mafuta yaliyozidi katika mwili, sukari iliyozidi katika mwili, chumvi iliyozidi katika mwili, vitamini zilizozidi katika mwili. Mwili utaendesha sasa kwa kutumia vitu vile. Hapa ndipo mahali ambapo akasema sumu, fungeni, tasihu, mtapata afya. Yale mafuta sasa yaliyozidi yanatumika hapa sasa, yanachomwa. Akifunga mtu, homoni ya testosterone inakuwa haitengenezwi ndani ya mwili wake, na homoni hii ndiyo inayokuja kuleta mshawasha katika mwili ukataka kufanya tendo la jimai. Itakapokuwa testosterone haitengenezwi, hapa unaingia katika daraja ya kuwa wewe ni malaika, huna matamanio, uchamungu unapanda. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia akafundisha kwamba wakati wa kufungua akaanza kuitaja tende. Watu wa Ulaya wa Magharibi na Marekani wakasema kwamba Muhammad alikuwa ni mjanja, alikuwa anawatengenezea mazingira Waarabu wenzake wapate kufanya biashara, wa export tende kwa wingi duniani. Leo Ulaya wanawaambia watu wao kwamba mkiamka asubuhi mule tende kwanza. Tende ina nini? Katika matunda yote aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tende ndiyo tunda ambalo halihitaji kuingizwa katika digestive system kwenda kuchakatwa, halihitaji. Tende ukila inakwenda moja kwa moja, inakuwa kama vile drip, inaingia katika mikondo ya mishipa ya damu na maji na kufanya kazi mara moja. Aliyefunga ile mashine ilizimwa, ile digestive system imezimwa. Ukianza kuingiza miogo, maboga na vitu vingine, ile mashine imezimwa mpaka ije kuwaka, ichanganye na kuanza kuvichakata vitu hivyo. Hapa unatengeneza magonjwa. Lakini tende kwa kuwa haihitaji kuingizwa kule katika digestive system, moja kwa moja inaingia katika mishipa ya damu na mikondo ya maji. Wakati huo huo inakwenda kuiwasha digestive system, mashine inawashwa, inakuwa tayari hapo, inasubiria hapo. Sasa ukiingiza miogo inasagwa mara moja, ukiingiza maboga yanasagwa mara moja. Mwangalie bwana huyu ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya profesa. Mfungue kwa tende, ametaja kwanza tende. Watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, huu ndio Uislamu. Sasa kitu cha kwanza wamekuja kuona Katika maji ya uzazi wa mwanamume kuna protini. Kitu cha pili wamekuja kuona kuna asidi, mfano wa tindikali, kitu chenye ladha ya ukali kama vile ndimu au limau. Hii hapa ina kazi maalum. Kazi ya kwanza hii asidi, wakati kinapofanyika kitendo cha ndoa, bakteria wote wasiotakiwa wote wanaangamizwa na ile asidi. Ili utungaji wa ujauzito ukifanyika ufanyike katika hali ya afya iliyokuwa njema kisayansi. Ukimchukua mwanamke ambaye ameolewa na mwanamke ambaye hajaolewa, na yule ambaye hajaolewa ikawa hata mara moja hajawahi kufanya tendo la jimai la kuingiliwa, hawa miili yao itakuwa tofauti. Huyu aliyeolewa mwili wake utatanuka, utatepeta. Ni ile asidi ndiyo inayotanua mwili wake na kuulegeza mwili wake, unakuwa ni soft kabisa, unakuwa ni laini. Lakini huyu ambaye hajaolewa na hajawahi hata mara moja kufanya tendo la jimai, mwili wake utakakamaa. Hii ni ile acid. Kama mtu ana kidonda kibichi sasa hivi ameumia, yakichukuliwa manii yakitiwa katika kile kidonda, ataruka popote hapa, kidonda kitauma karibu mara tatu au mara nne. Ni kwa sababu ya ile acid imeingia pale katika kidonda. Nazungumza kidaktari. Ukimchukua mtoto wa kiume akageuzwa kuwa shoga, Mwenyezi Mungu atulinde na hilo, utamuona lile bezi la kiume lile linavunjika, mikono yake, miguu yake, sauti yake itakuwa ni ya kike. Kinachokwenda kumvunjavunja ni nini? Ni ile asidi anayomwagiwa kupitia yale maji ya uzazi. Kwa hiyo kitu cha pili wakaona kuna asidi, mfano wa tindikali, kitu chenye ladha ya ukali kama vile ndimu au limau. Kitu cha tatu wakaona kwamba ndani ya maji ya uzazi wa mwanamume kuna chromosome, zile mbegu za uzazi. Hizi ndizo zinazokuja kutunga ujauzito. Na tumesema ya kwamba katika mkupuo mmoja mwanamume anamwaga hizi mbegu zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600, lakini ni mbegu moja tu ndio inakwenda kulirutubisha lile yai. Hapa ile family planning ameshaifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mti mmoja unaitwa Sisymbrium sophia. Ule mti mmoja ule unaangusha mbegu robo tatu milioni, lakini zile mbegu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ni mbegu chache tu ndio zilizoruhusiwa zikaweza kumea. Wanasema ingaliachwa ule mti mmoja tu kwa muda wa miaka 3 tu ungalijaza dunia mzima, viumbe wengine wasingekuwa na sehemu ya kukaa. Pale ni mbegu chache tu ndio zilizoruhusiwa. Kuna samaki anaitwa starfish, anataga mayai milioni 200, lakini pale ni mayai machache tu ndiyo yanaruhusiwa yakaweza kutoa samaki. Yangalikuwa mayai yote yanatoa samaki, basi viumbe wengine wote wasingekuwa na sehemu ya kuishi katika mgongo wa ardhi. Na mwanamume hivyo hivyo, zile chromosome zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600, lakini pale ni mbegu moja tu. Ile family planning ameshaifanya mwenyewe. Sabbihisma rabbika, sabbihisma rabbika a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Alladhi khalaqa, yeye ni al-khaliqu, ni muumbaji. Fasawwa, na kila kitu kimetengenezwa sawa sawa, hakuna makosa. Walladhi qaddara, Na kila kitu kimekadiriwa katika mahesabu ya hali ya juu. Fahada, na kimeongozwa katika njia yake. Huu ndio uumbaji usiokuwa na makosa. Kwa hiyo pale family planning ameifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ile mbegu moja ikishaingia katika yai la mwanamke, na zile mbegu zinakuwa ziko mbea mbili, kuna X na Y. Wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Zile zinakuwa ni X na Y. Mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni X. X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa ni mwanamume. Anayefanya mtoto awe mwanamume au mwanamke ni mwanamume. Wamekuja kulijua hilo karne ya 12. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na miaka 1200 katika dunia. Yaani Qur'ani ilipotimiza karne ya 18 ndio wamekuja kujua. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Kijana wa Kiarabu kule jangwani ameshasema mtoto anafanyikaje ndani ya tumbo la mama yake, jinsia inafanyika wakati gani? Akasema idha tumna, ni wakati ule ule wa kumwaga yale maji ya uzazi. Manii ya mwanamume yanapokutana na yai la kike, basi wakati ule ule ndio jinsia inafanyika hapo. Mzungu wa kwanza, magharibi wa kwanza ni Spolanzi, ndiye aliyekuja kujua. Karne ya 18 Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Karne ya 12 kijana wa Kiarabu aliwapita.
Inshallah tupate.
Kwa hiyo tumeona kwamba kitu cha tatu katika maji ya uzazi wa mwanamume kuna chromosome. Zile ndio zinazokwenda kutunga ujauzito, na zile majimbile yake yapo kama wale viluwiluwi vya katika maji machafu, kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Na ndiyo maana kama usomei udaktari hawakuruhusu yakachukuliwa yale manii yakaingizwa katika darubini, afu ukaambiwa angalia, utamchukia mwanadamu. Sasa zile zinakuwa ni X na Y, wanaume na wanawake. Kitu cha nne, wakaja wakaona kwamba katika maji ya uzazi ya mwanamume kuna virus, kuna wadudu. Virus hawa sio wa ugonjwa. Virus hawa wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Virus hawa wapo ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume. Na katika tafiti walizokuja kuzifanya, wakaja wakaona kila mwanamume mmoja virusi wake hawafanani na virusi wa mwanamume mwingine. Sasa hapa ndipo utakapokuja kuona kwa nini ile Qur'ani pamoja na kwamba tendo la jimai kwa mwanamume na kwa wale waliokuwa ndani ya zinaa na wale waliokuwa ndani ya ndoa, kwamba lile tendo mbona ni la aina moja. Hapa ndio utakapokuja kuona sasa kila mwanamume mmoja vairasi wake hawafanani na vairasi wa mwanamume mwingine, kama ilivyokuwa katika fingerprints, alama za vidole, kwamba kila mtu na zake. Hata kwa wale mapacha identical twins na fraternal twins, pia na wale kila mmoja na alama zake za vidole hawafanani. Na hawa virus pia katika maji ya uzazi ya kila mwanamume, kila mwanamume ana virus wake na kila mwanamume mmoja virus wake hawafanani na virus wa mwanamume mwingine. Hawa ndio wanakuwa hati miliki ya mume kwa mke, kwamba mke huyu ni wa fulani peke yake. Angalia uumbaji.
Kwa hiyo mwanamume na mwanamke wakija wakioana, wakawa mume na mke, wanapokuja kutekeleza tendo la ndoa, ile ibada ya ndoa ya kukutana kimwili, mume humpandikiza mkewe vitu vinne. Anampandikiza protini, anampandikiza asidi, anampandikiza chromosome, zile mbegu za uzazi zinazotunga ujauzito, na anampandikiza na wale virus. Kila wakikutana, mume humpandikiza mkewe virus wa aina moja. Walipotoka mahali pamoja, virus wote wanakuwa ni ndugu moja. Hapa hakuna tatizo la kiafya. Lakini yule mwanamke akitoka nje akaenda akazini, mwanamume wa nje naye pia atampandikiza vitu vinne. Atampandikiza protini, atampandikiza asidi, atampandikiza chromosome na atampandikiza na wale virus. Sasa kwa kuwa kila mwanamume mmoja virusi wake hawafanani na virusi wa mwanamume mwingine, virusi hawa wanakuwa ni wageni mule ndani, hawafanani na wale virusi wa mume. Hapa ndipo mahali ambapo Qur'ani ikasema innahu kana fahishatan, hakika zinaa ni uchafu. Ndio unapatikana hapa sasa uchafu wa zinaa. Wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu. Ubovu wa zinaa unapatikana hapa sasa. Wale virusi wageni wakiingia kule ndani, wale virusi wenyeji wanajiuliza, hawa wametoka wapi? Mbona tulipotoka sisi sipo walipotoka wao? Mbona hawa sio ndugu zetu? Watawazuia wasiingie mule ndani, hawahusiki na nyumba ile. Hawa ni wageni tu ambao wamekuja, hawana hati miliki ya kukaa ndani ya nyumba ile. Wanaokaa ndani ya nyumba ile ni wenye hati miliki yao, watawazuia. Na katika tafiti zimefanywa, virusi wenyeji wana nguvu zaidi kuliko wageni. Watawazuia na kuanza kuwapiga. Wakiwapiga virusi wageni, wengine watakufa, wengine watakuwa hai. Mpambano ukiwa ni mkali, virusi wageni watatafuta mule ndani sehemu ya ngozi laini, watatoboa toboa, watazama, watajificha. Tayari tatizo la kiafya amekwishalipata yule mwanamke. Wale virusi wageni waliokuwa hai na waliokufa watakuwa hawataki tena kukaa mule ndani, wanataka kutoka. Watatoka kwa njia gani? Watatoka kwa njia kama ile ile walioingilia. Mke akirudi nyumbani kwa mumewe, wakikutana kimwili, virusi wote wageni waliopandikizwa na mwanamume wa nje wote watatoka, wanataka kutoka, watapita katika urinary tract ya mume, ile sehemu inayopita haja ndogo ya mume, wataingia, watatoka kwa mke, watakuja kwa mume, watakwenda kujipandikiza. Wakaenda kwa mume, virusi wa mume na wale wa mwanamume wa nje hawakubaliani, hawafanani. Kila mwanamume na virusi wake, tayari na yeye amekwisha pata tatizo la kiafya. Wala takrabu zina, na wala msikaribie hiyo zinaa. Innahu, hakika hiyo zinaa, fahishatan, ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Mume na yeye uko nje ana mwanamke anatembea naye, na pengine ikawa mwanamke huyo ana wanaume wawili, watatu, wanne. Huyu mwanamume akimwingia mwanamke huyo atakwenda kuwazoa virusi wote wa wanaume wenzake. Akirudi nyumbani kwa mkewe, wakitenda tendo la jimai, atampandikiza mkewe virusi wake na virusi wa wanaume wenzake. Itakuwa tayari mke na yeye pia amekwishapata tatizo la kiafya. Wakaja wakafanya tafiti, kwa nini Uislamu umemruhusu mwanamume aoe wake wawili, watatu, Wanne au mmoja. Na huyu mwanamke amezuiwa, anaolewa na mwanamume mmoja tu mpaka aachwe au afe yule mwanamke, yule mwanamume. Na utaratibu umewekwa kwamba akae eda ndipo atakapoolewa na mume mwingine. Sasa kwa nini ni mwanamume peke yake ndiye aliyeruhusiwa aoe wake wawili, watatu, wanne au mmoja? Wakaja wakaona mwanamme anapandikiza, mwanamke anapandikizwa. Mwanamume akioa wake wawili, watatu, wanne au mmoja, mpandaji wa virus kwa wanawake wote wale atakuwa ni mwanamume mmoja tu, na vairasi wote watakuwa ni wa aina moja, walipotoka ni mahali pamoja, na wale wote ni ndugu moja. Hapo hakuna magonjwa. Lakini leo inasemwa haki sawa kwa wote, 50 kwa 50, wanasema hao wanawake, na sisi kwamba lazima tuolewe na sisi lazima. Mwanamke leo anakwambia ni lazima niwe na wanaume wawili, watatu, wanne au mmoja kama nyinyi. Kwanza hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uelewe wewe mwanamke. La pili, kila mwanamume na vairasi wake na kila mwanamume mmoja vairasi wake hawafanani na vairasi wa mwanamume mwingine. Tumbo lako litakuwaje ukiolewa na wanaume wawili, watatu, wanne au mmoja? Tumbo lako litakuwa ni nyumba ya magonjwa. Wakaja wakaona, kwa nini eda anakaa mwanamke peke yake, kwamba yule mwanamume hakai eda? Kwa sababu gani? Kwa nini akifa mke, kwa nini yule mwanamume naye asikae eda? Au wakiachana mume na mke, kwa nini na yule mwanamume asikae eda? Kwa nini ile eda iko upande mmoja kwa mwanamke? Wakaja wakaona mwanamke anapandikizwa, mwanamume anapandikiza. Mwanamke akiwa katika kipindi cha eda, iwe ni eda ya kuachwa au ya kufiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipindi kile anawadiliti, anawafuta vairasi wote wa mume aliyepita. Ukimalizika kipindi cha eda, akija mwanamume mwingine akimwoa mwanamke huyu, ataanza upya kupandikiza vairasi wake. Watakuwa hawakutani na wale vairasi wa mume aliyepita. Kibiolojia, kidaktari, kikemia, haitakiwi katika mwili wa mwanamke kuwe na mifumo miwili ya vairasi ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Na pia haitakiwi katika mwili wa mwanamume kuwe na mifumo miwili ya vairasi ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Hapa ndipo tulipoharibu, hapa ndiyo chanzo cha magonjwa. Dawa za kila aina tunakula, hatuponi, tumeharibu hapa. Wala takrabu zina, wala musikaribie hiyo zina, innahu kana fahishatan wasaa sabila, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Pamoja na kwamba lile tendo la jimai kwa wale waliokuwa ndani ya ndoa na wale waliokuwa ndani ya zinaa ni la aina moja, tofauti iko hapa. Sheria za dini ya Kiislamu zimechunga zaidi kiwiliwili cha mwanadamu katika kutunza afya yake. Watukufu wa Islamu, sasa mbona eda ya mwanamke aliyeachwa inakuwa ni ndefu, miezi 4 na siku 10, na hii ya mwanamke aliyeachwa imekuwa ni fupi, wastani miezi 3, kuruu 3? Uislamu umekuja kutengeneza, haukuja kuharibu.
Eda ya mwanamke aliyeachwa imekuwa ni fupi kumshawishi mwanamume, pengine akaweza kujua jambo kwamba zilikuwa ni hasira tu katika kumwacha mke wangu, au ni fitina tu, afanye haraka sana ya kumrejea mkewe. Ndio maana imefanywa fupi. Angalia Uislamu ulivyo. Eda ya mwanamke aliyefiwa imekuwa ndefu, apate kupumzika msiba na kusahau msiba kabla hajawa mke wa mume mwingine, na pia yapate kutengenezwa mambo hapa kabla hajawa kwenye mamlaka ya mtu mwingine. Pengine mumewe alikuwa anafanya biashara na wenzake, tuweze kukaa naye. Je, anadai, anadaiwa? Yatengenezwe haya. Ndio maana imefanywa ndefu vile vile, papatengenezwe mambo. Akishakuwa katika mamlaka ya mtu mwingine, itakuwa tabu kwenda kumtoa ndani ya nyumba huyu. Huu ndio Uislamu, hii ndiyo Qur'ani. Kwa hiyo wale virus wanakuwa ni hatimiliki ya mume kwa mke, kwamba mke huyu ni wa fulani, na pindi ikitokezea kwamba amefariki mume au amemwacha mke, imewekwa eda. Jambo hili halipatikani katika kitabu kingine chochote kile isipokuwa Qur'ani tu. Na kama mtu aniletee katika vile vitabu vinavyosadikiwa ya kwamba navyo pia vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili lipo kwenye Qur'ani tu. Hapa ndipo unapokuja kuona ya kwamba kitabu hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kiasi hiki alichonikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kiasi hiki kwa siku yetu ya leo naishiria hapa. Ndugu zangu, nambari yangu ya simu ni 0715 50 88 71, 0715 50 88 71, na nyingine ya Halotel ni 0620 74 88 71, 0620 74 88 71. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Namba za simu hizo ndio wiki iliyopita akapokea paundi 30 kutoka Uingereza kupitia namba ya simu. Kwa hiyo.